Mimi ilifika wakati nikasema sitaki mambo ya siasa, mimi najua biashara. Na nikasema hata kwa radio hata kwa TV, nikasema nataka kusaidia ndugu zangu waende mbele. Lakini baada ya muda mfupi mliona yale maneno ilifanyika, na nikaona nisiporudi nyumbani nifanye kazi na watu wangu watakwisha. Na ndio sababu nimerudi katika siasa, na nimerudi ili tugeuze maisha ya watu wetu, na nimerudi ili turejeshe usawa. Unajua ile shida tuko nayo, na ndio sababu kila mtu anasema jamii ya Waluhya imegawanyika, ni kwa sababu ya kugawa mali. Watu wanapata nafasi, kila kitu inaenda kwa familia, kila kitu inaenda kwa village yao. Huwezi kuweka jamii pamoja kama huwezi kugawa vizuri. Mumbuliranga nukhakaba bindu bulayi unyala khubikha hango hoho halala tawe, na shida yeneyo nayo Muluhya ali nayo. Sisi tunajua Bungoma tulikuwa tunajua ni chama tu, ilikuwa Ford Kenya. Saa hii ukienda Bungoma unaambiwa huyu ni Mtecho, unaambiwa huyu ni Mtukuika, unaambiwa huyu ni Mkoho, unaambiwa huyu ni Msombi. Yaani imekuwa ujinga ya mwisho, na hiyo ujinga inaletwa na sisi viongozi. Tunapata nafasi, instead ya kutumikia watu wetu, tunaanza kutumikia clan, tunaanza kutumikia upande wetu, tunaanza kugawa familia ya Mulembe. Na hiyo ndio imesema mimi nirudi siasa, niweke jamii zetu pamoja, kutoka Bungoma kwenda Busia, kwenda Vihiga, kwenda Trans Nzoia mpaka Nairobi, tuwe kitu kimoja. Na tukiwa kitu kimoja tutaheshimika katika taifa hili. Mimi nataka kuwaomba kama jamii ya mkoa huu wa Western, jamii ya Mulembe, nataka mjifunze kitu kimoja. Mnapenda jirani kuliko vile mnajipenda. Muianze murange kuikanakana. Mumbuliranga, mujifunze kujipenda. Kama tuna kitu, ujipende kwanza ndio upende jirani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nilikuwa hapa na Martha Karua na Kalonzo na Gideon. Kama mnakumbuka, nilikataa kuzungumza kwa sababu katika maisha yangu mimi sisemi uongo. Na vile tulikuwa hapa, ndugu zangu wakasema wanatafuta hii na hii na hii. Nikasema sitaki kusema, mimi najua huyu hawezi saa hii, mimi najua huyu hawezi saa hii, si nitakuwa nawaharibia. Ndio nikanyamaza, nikasema kawaida yangu mimi huambie watu wangu ukweli. Mimi nataka mnipigie kura ya gavana Kakamega. Na mimi nataka kuambia jambo lingine. Raila ako na chama yake ni ODM. Mimi iko na chama yangu UDP. Hakuna mtu atakuja kuniambia chama yangu isisimamishe mtu. Unanielewa? Unanielewa? Mimi najua mbinu zao. Wamejaribu hata Jirongo asisimame, lakini niko hapa. Kwa sababu wamezoea wale watu wanatumia kuwagandamiza. Yaani wewe kura ya Mulembe umekuwa voting machine. Kazi yako ni kupiga kura tu, alafu kila kitu inaenda kwingine. Tunaelewana? Tunaelewana? Na wale ambao wanajiita viongozi kutoka mkoa huu hawafanyi uongozi, wanajitafutia kazi na tumbo zao. Mimi nimekuwa nyumbani juzi nikashutuka, kwa sababu hawa watoto tumezaa, hawa vijana wetu tuko nao hapa, Kama hatufanyi jambo saa hii, tuhakikishe hawa watu wana ajira, na hao ndio kitu muhimu zaidi. Wewe si kiongozi wa eneo, wewe ni kiongozi ya watu. Na kama hao vijana hawawezi kutoka hapa nyumbani waanze kujitafutia, hawa vijana hata bibi hawezi kuweka. Saa hii kijana anapata bibi yake ananyang'anywa na mwalimu kwa sababu bibi amelala njaa. Kijana ako na bibi yake ananyang'anywa na polisi kwa sababu hawezi lisha bibi yake. Ananyang'anywa na chief kwa sababu mwanamke hawezi kubali kulala njaa. Iwe nudhukumkhana umundu umbore kalukhana henza inu na hongi ninzala. Unaweza fanya hivyo? Unaweza fanya hivyo? Khali bashara balakugaya. Yala khubora inze chiri khwikura ta. Nichiri khwikura wenya shina. Ukhambora ngalukhane khuhenze ta. Lera shanyanya mbalio. Na bana bayaya bakhanyola zikasi babenishe balia khali bakhali bahira tawe. Mumburanga. Tunaelewana? Kwa hivyo tusikubali uongozi ambao utangandamiza hii jamii yetu ya Mulembe. Na ndio nimekuja niwaambie, watu watakuja na uongo mwingi. Mimi nataka tarehe 9 mwezi wa 8 mubebane hata na yule indana, muhakikishe kila mtu amenipigia kura. Na vile vile nataka niwaombee hawa wagombezi wa UDP kura, kwa sababu lazima mnipatie nguvu ndio nianze kupigana na hawa wanaume. Mimi nataka kuambia, mimi nitapigia Mheshimiwa Raila Odinga kura, na nitawaambia kwa nini nitampigia kura. Simpigii kura kwa sababu atanisaidia. Hata yeye ana njaa, Wajaluo wana njaa. Watafika hapo ni kama watoto wa koshoko, kila kitu itaenda huko kwao. Lakini nitampigia kura kwa sababu taifa la Kenya si la kabila mbili. Miaka 60, miaka 60 hatuwezi kuwa tunapiga kura Kikuyu Kalenjini, Kikuyu Kalenjini. Hawa mama wazai, kama wewe kichwa yako utaenda upigie Ruto kura, wewe unasema kwa maisha yako na unazaa, utaki mtoto awe rais jamhuri hii. Na hata Uhuru akashikwa na haya, akaambiwa Wakikuyu hapana, tutachukiwa na Wakenya wengine, wacha tusaidie kabila nyingine. Lakini ndugu zangu wa Kalenjin, na waomba wakitaka wasichukiwe na Wakenya, wapigie Raila kura, tujulikane sisi wote ni Wakenya. Tunaelewana? Tunaelewana? Na indenda inyashindu khurula khu Raila ta. Shimbolere bali ni rozo, shimbolere bali ni nzala, shimbolere ni mwana wa kwashako umweshi kulia kabe kweli, lakini kuhakikisha sisi wote ni Wakenya, kwa sababu mimi nitatafuta hii kiti kesho, na ninataka Mjaluo anipigie kura ajue yeye ni Mkenya. Wewe ukipigia Mkalenjini kura unasema wale watoto unazaa hawana maana dunia hii. Unasema hao ndio wana akili peke yao ya kutawala. Hiyo mimi nimekataa. Na ninasema nataka Mturkana awe rais. Mimi nasema nataka Pokomo awe rais. Mimi nasema nataka Rendille awe rais. Mimi nasema nataka Mluya awe rais. Mimi nasema nataka Mjaluo awe rais. Hiyo ndio sababu itanifanya nipigie Raila kura. Hatujakaa na yeye tusikizane lolote, lakini nampigia kwa sababu si Kikuyu na si Kalenjin. Jambo lingine litanifanya nipigie Raila kura ni kwa sababu ya Martha Karua. Mnanisikia? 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 Sisi tunajua watakuja na njaa mingi, lakini mama huyo Kama yeye ndiye atasimamia sheria, wizi itakoma Kenya hii. Vile vile mwanamke hana kabila, anyala kuba mukhali wikabila yosi. Kwa hivyo huwezi kuniambia Martha ni Mkikuyu. Martha angekuwa bibi ya Brian, angekuwa bibi ya mtu kutoka Coast. Hawa wamama hawachagui, na wamama wanapenda watoto, mnaelewa? Khuze bandu basaza nilo kuhenzanga wakhabukula mukhana niyakhiza iwowo nali numwana ubola kwana kwaiza nako kuyayukwiza kunzira, si ni ukweli? Lakini wamama wanapenda watoto. Kwa hivyo Mama Martha atafanya kazi kama Mkenya. Hiyo ndio sababu ya pili napigia Raila kura. Mimi sijakuja hapa niwaambie dhambi za Kakamega. Sina haja ya kugonga mtu, sina haja kusema wizi wa mtu. Tuna vipengo vya serikali ambavyo itaangalia nani aliiba nini, sio mimi. Mimi nakuja kuwafanyia kazi, mimi nakuja kurejesha usawa. Nuwenya mundu yabe shindu shilala mpaka ukabe bulayi, uhakikishe buli mulyango kunyola shakulya, uhakikishe buli inzu ili ni shindu sheshe. Lakini uibukulira shosi shirulayo ni shosho, wewe ni kiongozi kweli? Alafu kujidanganya, unapatia jirani kidogo na unawacha Waluhya wengine wakihangaika. Hiyo itagawa jamii na tutatumiwa, tutakuwa voting machine. Na nimekuwa kuambia kwa sisi kuhakikisha hapo mbele tuna mwanga, hapo mbele tuna mwanga. Mupigie UDP kura, munipigie kura, kwa sababu mimi najua vizuri sana hawa viongozi wote wa kitaifa hakuna hata mmoja ananipenda. Wananipiga vita kutoka asubuhi mpaka jioni, watafungia mali yangu kutoka asubuhi mpaka jioni, kwa sababu wanaogopa. Unaelewa? Hawataki kuambiwa ukweli. Katika taifa la Kenya tuko na parastatals 275. Karibu kila constituency ingekuwa na managing director mmoja na ingekuwa na director 7. Lakini ukitembea Western mzima, hii Kakamega, sijui kama tuna director hata mmoja, hakuna. Hizo position wamezichukulia. Mpaka Uhuru akashikwa na aibu, akasema ai, tumekula wa Kenya tangu Uhuru mpaka saa hii, wacha Mkikuyu asisimame, tumeiba ya kutosha, wacha tuachie mwingine. Wakalenjin mfanye namna hiyo, ili tujue Kenya ni yetu sisi wote. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hivyo mtu akija hapa na propaganda awaambie Jirongo amekaa na fulani, sijui wamesikizana nini, hiyo ni uoga. Hiyo ni uoga. Mimi Raila hawezi kuniambia ati wachana na chama yako ya UDP, tunataka ODM. ODM iende Nyanza, hata sisi tuko na vyama yetu. Tunapatia yeye kura moja ya urais. Na mimi sitaki anisaidie. Sina haja na yeye kunisaidia. Watu wake wa ODM wakaa wapi? Nyanza. Hawezi kuja jikoni yetu, atuheshimu. Tunaelewana? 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 Yeye akae huko kwake, tutapatia yeye kura ya urais. Hizi kura zingine zote tutapatia vyama vyetu hapa. Na ile chama imesimama imara kutetea nyinyi kama jamii ni UDP. Mimi siwezi siku moja niende niketishwe na mtu aniambie atanipa kitu kidogo ya kula atikuja unisupport. Hapana, lazima niwe na sababu zangu. Tunaelewana? Lazima niwe na sababu zangu, na ninataka tuheshimiwe. Sasa hao wengine wanawaambia muwapatie 70% alafu ndio wapatie nusu ya serikali, na wamejaza candidate wao hapa Western. Hata mkiwapigia 100%, candidates wao wa UDA watapata zaidi ya 30%. Kwa hivyo nyinyi ni voting machine, hamtapata chochote katika hiyo jamii. Yaani ni kufikiria sisi hatuna akili.
Wangesema hatusimamishi mtu Western, hatusimamishi UDA hata mmoja Western, alafu waambie Musalia na Wetangula, hebu jaribu leta at least 50%. Lakini wewe umesimamisha watu wako wa UDA kila mahali, umesimamisha hata kwa Musalia nyumbani, alafu unamwambia leta 70%. Atatoa wapi? Na wale watapigiwa kura wengine ni wako wa UDA. Kwani sisi ni wajinga tu, hatuna akili? Kwa hiyo hiyo ukora ya Ruto ya kawaida muachane nayo. Mimi nimewaambia tupigie Raila kura, na nimewaambia sio ati nimeketi naye tumesikizana chochote, ni kwa sababu taifa la Kenya si la Kikuyu na Kalenjin. Tumeelewana? Hurizane, hurizane. Khumusawa ikura yuko gavana Mulamba, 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 Mulamba. Muli tayari kukwana kubika mundu muluyalala? Muli tayari kukwana kubika mundu muluyalala? Muli tayari kuhenze basaza bandi mmoni kuli bandu basaza, kuli bandu bazya mushibanda, kuli bandu bahindira? Mundu uhenza musaza wosho umukayala kambayo. Muli tayari? Muli tayari? Hebu nione mikono kama mko tayari. Sasa nikiongeza kupita hapo sintaharibu? Sintaharibu? Kwa sababu itatulazimisha nianze kufinya wengine polepole, kwa sababu hii kifua mambo imejaa ndani na wengine ni ngumu sana, inakulazimisha ukalie, si ndio? Mimi nawashukuru mmevumilia mvua na inze ndi mwimanita nditsa ndachenda zabula ikala kalani muhenza. Ulire ulire ndachenda zakalaha bange anyona babachenda yumu bange Brian nibamusheriza babola gavana woli musherize munyole khubusi mukhapa ninzalaba mubulire khali lwenulu amundame kweli, amundame kweli, amundame kweli, amundame kweli. Brian, utafanya hii kazi, utafanya hiyo kazi. Sasa kwa sababu mmeniheshimu, mmenyeshewa, mmekaa mpaka saa hii, mimi nitawacha kitu fulani na Brian, msiondoke. Umesikia? Umesikia? Muulire. Brian hareha ampange bulayi numurulaha mwinjire munzu na matumbo ero mushera kuhenza kubulayi no niba yakhwimalisiza rala nundi alakhuhakho ulire. Sawasawa, Mungu awabariki.
Haya,